Fedha za hustler ni kuwa kwenye makala yetu ya Sauti ya Mwananchi, mwanahabari wetu Moses Okech anawauliza Wakenya iwapo fedha zinazotolewa za mkopo wa hustler zinatosha. Hizi hapa kauli za wananchi.
Na huku swala la mkopo wa hustler ukiendelea kwa gumzo mtaani, hii ni Sauti ya Mwananchi.
It's not practical because 500 shillings cannot, you cannot start with the 500 shillings for capital. Yeah.
So far, I don't think it's very practical since they give off or they give out little money, assuming it's just a pilot stage, they will increase. So as of now, not so much, because most hustlers need more than 700, 600. So until something else or a new plan is devised, I'm not so sure about it.
Okay, with me, kulingana na watu wengine kwao wana find it better, but on my side, okay, si eti ni mbaya, that's why sijaichukua. I know maybe inaweza fika situation fulani ufike mahali ulemewe na uko unaweza chukua, but kuna wengine wanachukua wakisema acha nichukue, itafika time nitakosa kuilipa, ama nichukue nilipe haraka then niongezewe limit.
Though mi mwenyewe sija apply, but when I imagine someone anaborrow 500, what is the economic situation of that guy? It is very dire, and even I doubt, is he going to really return it? Maybe kama ana ability ya kutengeneza 500, so it will be very hard for that to return. So I'm not really sure whether it can help someone.
Sijachukua.
Mbona?
Hakuna reason, sijachukua tu.
I think it was given off without thinking through it, without asking people like how much or how many people are there for them to know how much to give off. But I think more talk with the hustlers themselves for them to know more. Until then, they're just guessing, I think.
Ni watu wengi wako in need. Kama unaona uko in need sana na hiyo pesa, it's better uchukue ukijua utarudisha, so that limit yako iongezeke na ufanyie kitu ya maana. Na kama unajua uko na aim hautarudisha, ni vizuri uache ili hiyo pesa mtu mwingine aweze kuipata.
Maybe if you're just taking it for normal consumption, itakuwa tu ni like hand to mouth, then it is over like that, you get it? So I don't feel it is really helping the citizens. And even from the conversation I've been having before, most youths, they're just taking it with the aim of defaulting that debt. So
At least they can increase the amount. At least 5,000, 10,000 shillings. Yeah, that will be practical. Practical.
Na bila shaka hizo ndizo baadhi ya semi za Wakenya kwenye Sauti ya Mwananchi. Jina langu ni Moses Okech.